Watu wengi huwa zinakuwa ni siku ngumu sana, lakini ukiona mtu Jumatatu amefanikiwa kufika ibada, na ibada yenyewe ndio ya asubuhi kama hivi, Mungu ametuwezesha sana. Amina wapendwa. Hebu mpongeze jirani yako, mwambie nakupongeza kwa kufika siku ya Jumatatu katika ibada. Siku nyingine zote ni rahisi tu, yaani Jumanne ni rahisi, Jumatano ni rahisi tu kabisa, lakini Jumatatu ndio siku ambayo ina ugumu sana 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 wa mtu kufika katika ibada. Sasa leo ndugu yangu, ndugu zangu, tunaendelea na somo letu la utumishi katika nyumba ya Bwana. Somo letu la utumishi katika nyumba ya Bwana, na leo tunahamia kwenye kitu kipya, lakini kabla tujahamia kwenye kitu kipya, natamani nikukumbushe kitu cha msingi, nikukumbushe kitu cha msingi sana. Turudi pale kwenye utangulizi tulikoanza. Amina. Nataka nikurudishe pale kwenye utangulizi wetu, wasome pale tulipoanza. Kabla ya hapo, ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wema wako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya yote ambayo Mungu umeendelea kuyafanya. Nasi Mungu tunasema asante kwa sababu utaendelea kunitumia tena mjoli wako kwa ajili ya kuendelea kunena ujumbe katika madhabahu yako. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunakabidhi yote mikononi mwako. Sote tuseme amen. Kwa hiyo kumbuka, tunajifunza utumishi katika nyumba ya Bwana, na nimesema nakurudisha pale tulipotoka, mwanzo kabisa pale tulipotoka. Utumishi katika nyumba ya Bwana, maana nakurudisha pale mwanzo kabisa tulikotoka, ambako tumekuwa tukijifunza aina kuu za huduma katika nyumba ya Bwana. Tumekuwa tukiangalia zile aina kuu za huduma. Nataka nikurudishe hapo kwenye aina kuu za huduma katika nyumba ya Bwana. Aina kuu za huduma katika nyumba ya Bwana. Na hapo nilikucholea maduara matatu yanayoingiliana. Ndio maana nataka nikueleke pale. Kuna maduara matatu yanayoingiliana ambayo katika maduara hayo ndiyo yanayotufanya somo lote hili liweze kuendelea. Amina. Ukiangalia maduara hayo yanaelezea habari ya utumishi wetu katika nyumba ya Bwana katika sehemu kuu tatu. Ukiangalia sehemu ya kwanza ni kumhudumia Mungu, ambayo utaiona kumhudumia Mungu ndio kiko pale juu, na ndio yote huduma zote hizi tunasema tunamtumikia Mungu, si ndio? Lakini kuna ile huduma ambayo unatumika moja kwa moja, ambayo inamgusa Mungu moja kwa moja, ambayo ndio tumekuwa tukijifunza siku zote hizi. Na tunamgusa Mungu moja kwa moja, tumesema kwa njia kubwa ya ibada, ambayo ndio muda wote tumekuwa tukijifunza kumgusa Mungu kwa njia ya ibada. Na katika ibada, kumbuka, tumejifunza mambo makubwa matano ambayo ndio tumetembea nayo siku zote hizi, yale mambo makubwa matano katika ibada. Na katika ibada hapo kuna swala zima la kujitoa ambao ni utoaji. Katika ibada kuna swala la kusifu. Katika ibada kuna swala la kuabudu. Katika ibada kuna swala la kushukuru. Katika ibada kuna masuala hayo yote yale matano. Na tumeweza kumaliza, kama mtakumbuka, ile siku ya Jumanne ya wiki hii iliyopita, siku ya Jumatano ya wiki iliyopita ndio tulikamilisha kumhudumia Mungu kwa njia ya ibada. Na Pastor Fred Mwabulambo alitupitisha tukaangalia sehemu ile ya mwisho ya utoaji na ile sehemu ya mwisho utoaji katika Agano Jipya. Sasa leo tunakwenda kwenye sehemu ya pili, ndio maana nimekuletea tena yale maduara. Tunakwenda kwenye sehemu ya pili, kumtumikia Mungu kwa njia au kumhudumia Mungu katika nyumba ya Bwana kwa kuhudumia, kwa kugusa, kwa kuhudumia ulimwengu. Kumbuka kuna ulimwengu na kuna kanisa. Amina wapendwa. Lakini leo tutaingia kumhudumia Mungu kwa njia ya ulimwengu, kwa kufikia ulimwengu. Ndicho kitu ambacho tutakwenda kujifunza sasa. Huduma katika nyumba ya Mungu, kumtumikia Mungu kwa ulimwengu. Kumtumikia Mungu kwa ulimwengu ndicho kitu ambacho tutakwenda kuanza kujifunza kuanzia sasa hapa. Tunamtumikia Mungu, yote hayo tunamtumikia Mungu, lakini sasa tunamtumikia Mungu kwa huduma zetu kwa ulimwengu.
Huduma kuelekeza kwa ulimwengu. Utumishi katika nyumba ya Bwana kwa kuhudumu, kwa kumtumikia Mungu, au kwa kuhudumu au kumtumikia Mungu kwa ulimwengu. Kwa ulimwengu ndicho kitu ambacho tunachoendelea nacho hapa. Na leo nataka tuanze ile sehemu ya kwanza ya huduma kwa ulimwengu. Sehemu ya kwanza ya huduma kwa ulimwengu, na tunakwenda kukumbuka pale ni sehemu B, huduma kwa ulimwengu, lakini ile sehemu ya kwanza ndani ya huduma kwa ulimwengu. Sehemu ya kwanza ndani ya huduma kwa ulimwengu, na tunakwenda kuangalia maana ya kuhudumia ulimwengu. Maana yake nini? Tunasema kumtumikia Mungu kwa kuhudumia ulimwengu, maana yake nini? Huwa napenda sana kukuanzishia hapo. Maana yake ni nini? Maana ya kuhudumia ulimwengu. Na kwa sababu ya muda inawezekana nikabakia pale pale kuanzia hapo, lakini kesho tutaingia kwenye ile sehemu ya pili, si ile sehemu ya pili ambayo itatupeleka sababu kwa nini tuhudumie ulimwengu. Lakini leo nataka tuangalie maana ya kuhudumia ulimwengu. Sasa nazo maana hapa nne za kuelezea kuhudumia ulimwengu. Nazo maana kuu nne zenye kuelezea utumishi wetu kwa ajili ya kuhudumia ulimwengu. Kumbuka kwamba tunapohudumia ulimwengu tunamtumikia Mungu. Haleluya wapendwa. Tunapohudumia ulimwengu ni sehemu ya utumishi wetu katika kumtumikia Mungu. Kuhudumia ulimwengu ni sehemu ya utumishi wetu katika kumhudumia Mungu. Sasa maana ya kwanza ni hii hapa, kwamba kumtumikia Mungu, kuhudumia ulimwengu, nasema ni tendo la muamini kutimiza mpango wa Mungu wa kuwakomboa wanadamu kutoka katika vifungo vya shetani. Kwamba tunasema ni tendo la muamini yoyote yule, huyo muamini kutimiza mpango. Yani anatimiza ule mpango. Tayari mpango wa Mungu upo. Tangu mpango wa Mungu unaanzia pale kwenye Mwanzo sura ile ya 3. Unapokisoma Mwanzo sura ile ya 3, unaona mpango wa Mungu unaanzia pale. Tayari mpango wa Mungu alikwishaumba tangu kwenye kitabu cha Mwanzo huko Mungu alishaandaa mpango kamili wa kuwakomboa wanadamu. Na sisi tumeokolewa ndani ya huo mpango. Sasa tunasema ni tendo la muamini kutimiza mpango wa Mungu wa kuwakomboa wanadamu kutoka katika vifungo vya shetani. Na mpango huo tunauona tena kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 ule mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Amina wapendwa. Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Kwa hapa naongea habari ya ulimwengu. Na sisi tunashughulikia huduma kwa ulimwengu. Kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu. Kutokana na upendo kuweka ulimwengu ndipo akaandaa mpango. Na mpango huo tunauona hapo hapo, asema akamtoa mwanae pekee ambaye ni Yesu Kristo ili afe kwa ajili ya huo ulimwengu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kitu ambacho kilimfanya Yesu Kristo afe pale msalabani. Hicho ndicho kitu ambacho Yesu kilifanya afe, ni kwa ajili ya ulimwengu. Ulimwengu huo ilikuwa ni pamoja na mimi na wewe. Sawa? Kwa tunaona huo ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kumhudumia. Sasa unaposoma pia Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 13 unasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwa juu ya mti. Kwa tunaona Yesu Kristo alikufa pale msalabani na akaangikwa pale msalabani. Na kisa ni nini? Ni kwa sababu alitukomboa sisi kutoka katika laana. Kwa mpango wa Mungu ni kuukomboa ulimwengu. Sasa sisi tunaingia katika mpango huo. Hiyo ni sehemu ya utumishi wetu kwetu sisi, ambayo ni sehemu ya utumishi wetu kwetu sisi kwa ajili ya kuukomboa, kwa ajili ya kutimiza makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu.
Haleluya wapendwa, wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo tunaona kabisa Yohana anaandika kabisa kabisa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Tuko sawa sawa? Sasa ulimwengu sio ardhi. Ndio maana nashangaa watu wanasema unakomboa ardhi. Ulimwengu sio ardhi. Ulimwengu ni watu ambaye Yesu Kristo alikufa pale msalabani kwa ajili ya hao watu. Tuko sawa sawa? Na mpango wa Mungu ni kuhakikisha ulimwengu mzima unaokolewa. Manake watu wanaoishi katika ulimwengu wanaokolewa. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ya kuhudumia ulimwengu, nimesema kwamba ni tendo la muamini kumtumikia Mungu kutoka katika jamii yake. Kwa hiyo tunaona kwamba kuhudumia ulimwengu ni kumtumikia Mungu. Kama vile ambavyo tulikuwa tukimhudumia Mungu, ndivyo sasa tunamtumikia Mungu, lakini katika nyanja nyingine, katika mwelekeo mwingine. Tendo la muamini kumtumikia Mungu kwa kutoka katika jamii yake, kwa kukubali kutoka katika jamii yake na kwenda ulimwenguni kuhubiri Injili. Kwenye tendo la muamini kumtumikia Mungu kwa kutoka katika jamii yake. Kwa hiyo kwamba lazima tunaposema jamii, maana yake ni jamii ya walioamini. Sawa sawa? Kwa ni jamii, kutoka katika jamii ya walioamini na kwenda ulimwenguni kuhubiri Injili. Hasa hapa Marko naye anaandika sura ya 16, Marko 16 ule mstari wa 15 anasema akawaambia enendeni. Neno enendeni, mtoke. Haleluya wapendwa. Neno enendeni, mtoke. Enendeni maana yake mtoke katika jamii yako, utoke katika eneo lile. Maana yake hii ni huduma tofauti na huduma sasa ya ibada kanisani. Ibada tunafanya hapa kanisani, lakini sasa toka hapa kanisani kwenye ibada hiyo, sasa fanya na kitu kingine ambacho Mungu anataka ukifanye. Anasema enendeni, maana yake toka. Uende wapi? Ulimwenguni. Sawa sawa? Ndio tunasema kuhudumia nini? Ulimwengu. Toka maana yake nenda, maana yake toka pale ulipo uenende ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na ndio maana nasema kwamba ni tendo la muamini kumtumikia Mungu kwa kutoka katika jamii yake kwenda ulimwenguni kuhubiri Injili au kuhubiri habari njema au kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Na hili ndio agizo kuu wapendwa. Haleluya wapendwa. Yaani hili ndio agizo kuu. Mungu ana maagizo mengi aliyotoa kwa wanadamu, lakini agizo hili la Marko 16, hilo ndio agizo kuu ambalo anatutaka tukahubiri Injili. Haleluya wapendwa. Kwa tunaposema kuhudumia ulimwengu, sio kuhudumia kwa njia ya ibada. Ibada tunafanya hapa kanisani, lakini utoke sasa hapa kanisani, ndio ndipo anasema enenda. Maana yake toka sasa hapa kanisani, utoke katika mazingira ya kanisa, nenda nje ya kanisa sasa ukahudumia ulimwengu. Ukahudumia ulimwengu. Sasa maana ya tatu ya kuhudumia ulimwengu, nimesema ni tendo la muamini kuwa shahidi wa matendo makuu ya Mungu. Ni tendo la muamini kuwa shahidi wa matendo makuu ya Mungu kwa jamii iliyo nje ya jamii ya walioamini. Aha, kumbe kuhudumia ulimwengu maana yake kunahusisha ushahidi. Yaani kuwa shahidi. Unajua ukisema neno kuhubiri, ili mtu mwingine anatafakari kama kuhubiri kama ni mkutano wa nini? Wa injili. Tuko sawa? Kwa hiyo anaona mbona mimi sio mwinjilisti. Kwa hiyo atahubiri watu fulani. Lakini tafsiri ya neno kuhubiri, hata mtu mmoja bado unamhubiria. Tuko sawa sawa? Amina wapendwa. Kwa hiyo tunaona hapa sasa tunapata maana ya nyingine tena kwamba kumbe tendo la wewe muamini kuwa shahidi wa matendo makuu kwa jamii iliyo nje ya jamii walioamini.
Kwamba unaweza ukahudumia ulimwengu kwa kufanya kitu gani? Kwa kuwa shahidi wa matendo makuu ya Mungu kwa jamii iliyo nje ya jamii ya walioamini. Sasa tafsiri hii tunaipata kwenye Matendo 1:8. Tuko sawa sawa? Kwenye Matendo 1:8 tutazame Matendo 1:8. Nasema hivi, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Tuko sawa sawa? Hapa anaongea na wanafunzi wake, mtakuwa mashahidi wangu. Sasa ushahidi ni nini? Ushahidi ni ile hali ya kueleza, ni ile hali ya kueleza ukweli unaofahamu, ukweli unaofahamu kwa mtu mwingine unayemhusu mtu ambaye wewe unayemfahamu. Ndio maana kuna mashahidi mahakamani wapo pia. Siko sawa sawa? Yule shahidi yuko pale mahakamani kueleza ukweli anaoufahamu kwa ajili ya mtu ambaye anayemfahamu, ambaye kwa ajili ya kile alichokiona. Amina wapendwa. Kile ulichokishuhudia, kile ulichokiona, unaeleza ukweli wa kile unachokifahamu. Na hata yule mahakamani anaeleza ukweli wa anachokifahamu juu ya habari ya mtuhumiwa fulani. Mimi hakika nilimuona mtuhumiwa huyu akiiba. Anaeleza nini? Ukweli. Ndio maana shahidi kabla mahakamani hajatoa ushahidi wake huwa anakula kiapo kwamba nitasema nini? Kweli. Tuko sawa sawa? Kwa vile vile tunaona hapa ushahidi sasa wa Yesu Kristo ni kueleza ukweli habari ya nguvu ya Mungu, kueleza ukweli habari ya wokovu wa Mungu, kueleza ukweli unachokifahamu habari ya wokovu ambao Mungu amekupatia kuanzia kwako wewe mwenyewe. Tuko sawa sawa? Huo ndio tunasema unahudumia ulimwengu, kile unachokifahamu kueleza watu wasiokifahamu. Na wewe ndio unatakiwa ueleze, wewe ndio shahidi. Shahidi ya wokovu uliopokea, shahidi ya uponyaji uliopokea, shahidi wa matendo makuu ambayo umeyapokea kutoka kwa Mungu. Mwambie jirani yako, wewe ni shahidi. Kila muamini ni shahidi. Na nimekuwekea hapa mfano wa unaposoma Yohana sura ile ya 4, ukasoma kwa ule mstari wa 7 mpaka 30, tunamuona shahidi akitoa ushahidi wake. Na shahidi huyo tunayemuona kwenye Yohana sura ya 4 ni yule mwanamke Msamaria ambaye anakutana na Yesu Kristo pale kisimani. Alafu mazungumzo yanafanyika, yanafanyika, yanafanyika mpaka mwisho wa siku yule mwanamke Msamaria anaokoka, anampokea Yesu. Je, alipompokea Yesu alikaa pale? Hapana. Tuko sawa sawa? Unaona yule mwanamke Msamaria anageuka kuwa shahidi, anakwenda kwa jamii ya Wasamaria kuwaeleza kile kilichomtokea, kueleza ukweli habari za Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunahudumia ulimwengu sio tena kwa njia ya ibada, tukutane hapa kanisani. Tunahudumia ulimwengu kwa kwenda kuwa mashahidi. Unakwenda kushuhudia habari za Yesu Kristo. Unakwenda, huhitaji ushahidi wako wewe, unahitaji kueleza, huhitaji kuwa na vitu vingi. Eleza kile unachokifahamu kwa habari ya Mungu. Tuko sawa sawa? Eleza unachokifahamu kwa ajili ya Mungu. Mungu ameniponya, Mungu ameniokoa, hivi nilivyo sikuwa hivi. Tuko sawa sawa? Toa ule ushahidi wa matendo makuu ya Mungu. Ndio nasema ile maana ya tatu. Maana ya nne, nimekwambia nazo maana nne ambazo nimekuandalia siku hii ya leo kuzungumzia tu kipengele cha maana ya kuhudumia ulimwengu. Tunahudumia ulimwengu ni nini? Maana ya nne ambayo ni ya mwisho, na muda wangu unanikatikia hapo. Maana ile ya nne nimesema ni tendo la kanisa la kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Nimesema ni tendo la kanisa. Sasa kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kanisa ni tendo, tunasema kuhudumia ulimwengu ni tendo la kanisa, ambalo tunaposema kanisa ni mimi na wewe. Kwa ni tendo la kanisa la kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
Maana hii tunaipata kwenye Mathayo sura 28:19. Mathayo 28 sura ya 19 inasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa mkawafanye mataifa yote, mataifa ni ulimwengu. Tuko sawa sawa? Mataifa ni neno lingine la ulimwengu. Ndio maana Marko ametumia neno ulimwengu. Nendeni ulimwenguni. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunatakiwa kwenda kuyafanya mataifa. Maana yake hapa hawa mataifa ni watu. Hawa watu wasiomjua Mungu. Tunatakiwa tukawafanye kuwa mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi ni wanafunzi, tunatakiwa tuwafanye wengine kuwa wanafunzi. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo, nikaribishe Sound of Hope, karibuni hapa mbele, mtatuongoza kwenye pambio. Embu leo omba, mwambie Mungu, naomba unifundishe. Mungu nifundishe kuhudumia ulimwengu. Nataka nikwambie kuhudumia ulimwengu ndio huduma yenye baraka sana. Tutaangalia huko tunakoenda. Ni huduma yenye baraka sana. Ni huduma yenye kibali sana mbele za Mungu. Amina pendwa. Ni huduma kwa sababu ndio mpango mkamilifu wa Mungu. Yaani kama nilivyokueleza ile maana ya kwanza ya sisi kutekeleza mpango wa nani? Mpango wa Mungu, sawa sawa, ambao tunaona aliuanzisha tangu kwenye Mwanzo sura ile ya 3, mara tu baada ya Adam na Eva kumwasi Mungu, mpango huo ukaanza kamilifu kabisa. Na tunauona kwenye Agano Jipya kwenye Yohana 3:16 anaueleza huo mpango wenyewe ulikuweje, wa kuwakomboa wanadamu kutoka katika vifungo vya shetani, vifungo vya dhambi, vifungo vya magonjwa, watu wamefungwa. Nani atakayewakomboa? Ni mimi na wewe. Sawa sawa, ndio tunasema huduma kwa ulimwengu. Sasa tutaendelea kuangalia kesho, tutaingia sasa sababu kwa nini tuhudumie, kwa nini tuhudumie ulimwengu, kwa nini? Na ni swali ambalo siku zote huwa nalipenda sana kuliweka hilo, likupe changamoto. Ukijua sababu utahudumia. Kanisa inawezekana hatujajua sababu, ndio maana watu wanakuwa wavivu kuhudumia ulimwengu. Basi asante, karibu waimbaji, mtuongoze kwenye pambio. Asante.
Haleluya. Tumpigie Mungu wetu makofi. Twakutukuza, twakuinua, wewe umwema Bwana. Twakutukuza, twakuinua, wewe umwema Bwana. Twakutukuza, twakuinua
Twakutukuza, twakuinua, wewe umwema Bwana.
Baba, twakutukuza, twakuinua wewe Baba, twakutukuza, twakuinua wewe Bwana, twakutukuza, twakuinua wewe
Twakutukuza, twakuinua, wewe umwema Bwana. Twakutukuza, twakuinua, wewe umwema Bwana. Twakutukuza, twakuinua,
Piga makofi tena kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Wewe umwema Bwana, wewe umwema Bwana, wewe umwema Bwana, wewe umwema Bwana, wewe umwema Yesu, wewe umwema Yesu, wewe umwema Yesu, wewe umwema, unatenda makuu, wewe ni mwema, unatenda maajabu, wewe ni mwema, wewe umwema Yesu, wewe umwema Yesu, wewe umwema, wewe Yesu ni mwema, wewe umwema Bwana,
Wewe umwema Bwana, wewe umwema Bwana, wewe umwema Bwana, wewe umwema Bwana, wewe umwema Bwana, wewe umwema Bwana, wewe umwema Bwana, wewe umwema Bwana, wewe umwema Bwana, wewe umwema Bwana, wewe umwema Bwana, wewe umwema Bwana.
wewe umwema. Haleluya, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati tutapokwenda kuinua mikono yetu juu tunapokwenda kumwabudu Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Umejawa neema na rehema Mungu, twakuabudu Bwana. Umejawa rehema na neema Mungu, twakuabudu Bwana. Yesu umejawa na rehema, twakuabudu Bwana. Yesu umejawa na neema, wewe Mungu. Bwana Yesu umejawa rehema na neema, twakuabudu Bwana. Wewe Bwana Yesu umejawa rehema na neema, twakuabudu Bwana. Bwana Yesu, wewe umejawa rehema na neema, na neema,
Umejaa neema na rehema Mungu wetu, twakuabudu.
twakuabudu Bwana. Bwana umejawa rehema na neema Bwana,
Oh, umejaa neema na rehema Bwana,
na neema, twakuabudu Bwana.
kuabudu Bwana. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya utukufu. Jumatatu ya leo ni Jumatatu ya baraka. Pamoja na yote ambayo tunakwenda kumwambia Bwana asubuhi ya leo kuhusiana na jambo hili ambalo tumejifunza kwa habari ya kumhudumia Bwana kwa ulimwengu. Lakini tunayo nafasi ya kuifungua siku yetu na kuibariki siku yetu. Tunayo nafasi ya kujiweka wakfu sisi wenyewe ili Mungu atusaidie katikati ya wiki hii tunayokwenda kulianza. Mungu atembee na sisi, Mungu atuwezeshe, Mungu atupiganie, Mungu atukumbatie, Mungu atuchukue katika wiki lingine tunayokwenda kuanza. Kwa hiyo iko sababu ya kumwambia Mungu tena asubuhi ya leo kwamba Mungu, tumekuja mbele zako, tunaomba wiki hili tuondolee vilio, tuondolee Mateso, tuondolee chochote ambacho kiko mbele yetu. Tunataka tupite katika wiki hii tukiwa salama. Hebu kila mmoja twende mbele za Bwana kwa dakika hizi chache tulizo nazo mbele yetu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako Bwana asubuhi ya leo. Asante kwa kutufundisha somo hili nzuri la baraka kwa habari ya utumishi katika nyumba ya Mungu. Mungu umesema nasi kwa habari ya huduma kwa ulimwengu. Tumeona Bwana jinsi wewe Mungu ulivyoifia dunia hii, jinsi ambavyo Bwana ulijitoa ewe mwenyewe Yesu. Mungu uliweka msingi ili kwa ajili yetu sisi na utumishi wetu Bwana. Asante Bwana kwa kutuelimisha. Asante Bwana kwa kutuwezesha. Mungu tumekufahamu Bwana asubuhi ya leo kwamba ipo neema, iko baraka kwa ajili ya kukutumikia wewe Bwana, kwa ajili ya kufikia ulimwengu, kwa ajili ya kuwa mashahidi, kwa ajili ya kuambia wenzetu habari njema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi Bwana ya baraka umetufundisha Bwana kupitia mtumishi wako e Mungu ambaye umemwinua tena kwa upya Bwana, hata asubuhi Bwana kuleta jambo hili jema na la baraka. Tunakushukuru Bwana, tusaidie Bwana, tufundishe Yesu ili tuweze kukutumikia Bwana kwa ajili ya ulimwengu e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Na hata asubuhi ya leo Bwana tunajileta mbele zako Mungu, tukiwa mwanzoni kabisa mwa wiki e Bwana. Tazama e Mwokozi mwema, tunaifungua tena kwa maombi usiku hii Bwana, tunajiweka wakfu e Bwana, tunayaweka maisha yetu wakfu kwako Baba kwa ajili ya wiki lingine loloanza Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tembea nasi Bwana, tembea nasi Mungu, tembea nasi Yehova, tembea nasi Mfalme, tembea nasi Simba wa Yuda, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wiki tunalolianza Baba likawe ni wiki la baraka, likawe ni wiki la baraka. Tuondolee Bwana vilio, tuondolee mateso katika wiki hii Baba, tupe uzima na uhai Baba, tupe uzima e Mwokozi mwema. Tunakutegemea wewe Mwokozi mwema, tunajua Bwana bila wewe katika wiki hii hatutaweza. Mungu wangu na Baba yangu, wengine Bwana wanakwenda katika masomo, wengine katika biashara zao Baba, tunakuhitaji Bwana mabwana katika wiki hii nzuri e Mungu la baraka, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa utakuwa pamoja nasi. Asante Bwana unapojiweka wakfu. Mungu tusaidie Bwana, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi Baba, asiwepo hata mtu mmoja atakayepita katika magumu yatakayomsababisha asiingie katika nyumba yako. Yesu tusaidie Bwana, katika jina la Yesu. Jikabidhi mbele za Bwana, mwambie Bwana ninakuhitaji katika wiki nyingine jipya. Mwambie Bwana ninakuhitaji, mwambie Bwana ninakuhitaji katika wiki nyingine jipya Yehova, katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana kupita salama katika wiki nyingine Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa fadhili zako, asante Bwana kwa upendo wako, asante Bwana kwa kutupenda upeo, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu na neema, jina lenye baraka, jina lenye miujiza, katika jina la Yesu Kristo, jina la baraka, jina la upendo. Baba, tunajiweka mikononi mwako. Asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kabla tujaenda kutoa sadaka, inawezekana uko mahali hapa unahitaji msaada wa maombi, unahitaji msaada wa maombi. Unasema, ndugu zangu, naomba mniombee, naomba mniombee, ninahitaji, najisikia kuhitaji, najisikia hitaji fulani ndani ya moyo wangu. Naam, naona, najisikia kwamba niambatanishe, nishirikiane na ndugu zangu kumwinua Bwana kwa ajili ya hili hitaji, ili Bwana afanye kitu. Inawezekana upo mahali hapa asubuhi ya leo, kabla tujaenda kwa ajili ya sadaka, inawezekana uko mahali hapa unahitaji maombi, unahitaji tuombe kwa ajili yako, unahitaji Bwana aachilie neema juu yako, unahitaji kupita mahali fulani, unahitaji. Njoo tuombe, njoo tuombe pamoja na wewe kama upo. Njoo tumwambie Bwana. Wewe hujamwambia mtu mwingine, wewe utakuwa unamwamini Mungu moyoni mwako, na sisi tutakuwa tukiomba vile ambavyo Bwana atatuambia tuombe kwa ajili yako.
Njoo tufanye maombi, njoo tufanye maombi, njoo tumwambie Mungu asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana kwa ajili ya ndugu zangu huyu, katika jina la Yesu Kristo. Liko jambo ameamua, amekuamini wewe ndani ya moyo wake, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, naweka hitaji lake mikononi mwako Yesu. Ninaomba Mwokozi, wewe unayesikia, wewe ambaye sikio lako Baba sio zito, wewe ambaye unasikia, wewe ambaye unajibu, wewe umesema unajibu maombi ya watakatifu. Ninaomba Bwana, kijana huyu Mungu ukamjibu sawasawa na alivyokuamini. Naomba ukajibu sawasawa na alivyokuamini Baba, katika jina la Yesu Kristo. Achilia neema, miujiza, nguvu zako Baba zikapenye zikitenda miujiza katika jina la Yesu. Namweka rafiki yangu huyu Baba mikononi mwako. Liko jambo anakuamini wewe Bwana, katikati ya maisha yake ameona hawezi bila wewe, ameona hawezi bila wewe, ameona hawezi bila wewe, ameona hawezi bila wewe. Naomba utendee Baba katika jina la Yesu. Rika maruka rika sita lendori ya basana rabakori ya basika. Mungu wangu na Baba yangu, ukatende miujiza Bwana. Namuweka mama yangu huyu Bwana mikononi mwako. Liko jambo amechagua kukuamini, liko jambo amekuamini wewe Bwana. Ninaomba ukafanye njia, ninaomba ukatende Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mtenda wa miujiza, kwa utukufu wa jina lako Baba, katika jina la Yesu. Baba, asante, asante Bwana. Unaweza sasa ukasimama ukimshangilia Bwana kwa makofi yako, alafu wakati huo ukichukua sadaka yako, twende tukalibariki jina la Bwana katika utoaji. Wakati huo ukichukua sadaka yako, tukambariki Bwana katika utoaji. Naomba niombe. Mfalme mwema, katika jina la Yesu, wakati wa asubuhi Bwana, wajoli wako na watoto wako Bwana hawajaja mikono mitupu Mungu, sawa sawa na Kutoka 34 mstari wa 20a, kwamba umesema kila tunapokuja mbele zako tusije mikono mitupu, na ndivyo tulivyofanya Bwana. Mungu wangu na Baba yangu, nalileta kanisa lako mikononi mwako Bwana. Ni kweli Mungu, inawezekana wengine wamekuja mikono mitupu. Ninaomba Bwana utusamee, na Baba utusaidie hata kwa kipindi kijacho Baba, tutie nguvu Bwana unapokuja katika nyumba yako, tukaje Bwana na chochote cha kukutolea katika jina la Yesu. Bariki kanisa lako, bariki watu wako, ni katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu na neema. Baba, nimeomba nikishukuru, amen. Basi karibuni kanisa, tumtolee Bwana. Karibuni waimbaji.
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Ee Yesu, unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza.
Baba, tunakushukuru wewe umekuwa pamoja nasi katika ibada hii ya asubuhi yenye utukufu. Tunasema asante kwa sababu umetutembelea, asante kwa ajili ya neno ambalo umetulisha siku ya leo, na asante Baba kwa ajili ya huduma mbalimbali za maombi, na asante pia kwa kutuwezesha kukutolea wewe siku na wakati uliokubalika. Bwana Yesu, tunapohitimisha ibada hii, ndipo nawasogeza watu wako mikononi mwako, na nikiweka ibada hii hata siku ya kesho naiweka mikononi mwako Mungu, ukawalete tena watu wako mahali hapa, tukakusanyike mahali hapa tena katika jina la Yesu Kristo. Watu wako wanapoondoka hapa Bwana kwa uelekeo mbalimbali, na kusi Mungu kapate kuwa pamoja nao, ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe, amen. Amen. Mshangilie Bwana. Asante, asante, asante. Tunahitimisha ibada yetu. Kumbuka ibada za Morning Glory zitaendelea. Maana nisikia wengine wanasema kwa sababu tuna sensa. Sensa haiingiliani na ibada, sawa? Njoo asubuhi tutaabudu, tutarudi nyumbani tukahesabiwe. Kwa ibada za Morning Glory zitaendelea kama kawaida. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Kumbuka kesho tuna mambo muhimu sana ya kujifunza. Asante, tuendelee na